Naam, tupo katika sehemu ya 23 ya simulizi Ulinifunza Niwe Mshirikina. Mtunzi akiwa ni Bido Makunya, msimuliaji ni Ken DON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii inapatikana ndani ya YouTube channel hii ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 22 tuliishia pale ambapo Rebecca alikuwa amefungwa kamba mbili, moja kiunoni, nyingine mkononi, na akawa ameagizwa kwamba aende kuomba kazi za ndani kule mjini Morogoro katika nyumba ya Robin. Na akifika kwa mara ya kwanza tu akionana na Robin, basi aweze kufunua ili aweze kuiona ile kamba ya mkononi, na akiwa ndani basi aweze kufanya analoweza ili aweze kuiona ile kamba ya kiunoni, na hapo mchezo wa kisasi utakuwa umekwisha. Kisasi kililipwaje kupitia kamba hizo? Mimi ni DON na hapa ni studio za Simulizi Mix, tunaendelea na sehemu hii ya 23. Kwa kuwa basi hilo safari yake ilikuwa imeishia hapo, nikaungana na kundi la abiria wengine kushuka ndani ya gari hiyo. Nikafanikiwa kushuka. Niliganda kwa muda nikifikiria niende ofisini kwake kwanza au niende nyumbani kwake. Niliganda kwa muda nikitafakari kabla ya uamuzi haujanifikia. Uamuzi ulionifikia kwa wakati huo ni kwenda nyumbani kwake. Niliziendea daladala za kunipeleka huko nyumbani kwake. Hakukuwa mbali sana kiasi ambacho hata kwa mguu ningeweza kutembea, lakini kwa kuwa nilikuwa nimechoka nikaamua kuchukua daladala. Niliingia kwenye daladala na kuketi kwenye siti nikisubiri gari hiyo iweze kujaza. Baada ya muda kidogo ilifanikiwa kujaza na ndipo safari ilipoweza kuanza. Mwendo mchache baadaye nilikaribia kufika katika kituo nilichotakiwa kushuka. Nikapaza sauti kumwendea kondakta wa gari hiyo. Naye bila hajiz akagonga mlangoni na gari ikasimama baada ya kuingizwa kituoni. Nikajanyua kutokea kwenye siti niliyoketi kuelekea mlangoni. Nikashuka. Nikazianza kuzipiga hatua mdogo mdogo kuifuata njia ya nyumbani kwa Robin, huku nikiwa na begi langu dogo mgongoni. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yakinidunda mno kila nilipofikiria huko niendako. Baada ya hatua za hapa na pale nilifanikiwa kufika nje ya geti la nyumba ya Robin. Nikasimama nje ya geti hilo nikilitazama huku mapigo ya moyo yakinienda kasi. Sikujua hata kwa nini ilikuwa hivyo, lakini mapigo ya moyo yalinidunda kweli kweli kiasi cha kuyasikia kupitia masikio yangu. Nikasimama hapo kwa muda nikifikiria nigonge au nisubiri. Nikaamua kupeleka mkono wangu kwenye geti hilo tayari kwa kugonga. Nikagairi. Nikatafakari tena kwa muda kama kufanya hivyo ni sahihi, lakini sikuona usahihi wake. Nikafikiria itakuwaje endapo wa kwanza kuona naye hatakuwa ni Robin na nikamuongelesha. Na wakati niliambiwa mtu wa kwanza kumuongelesha anatakiwa awe Robin. Nikagairisha zoezi hilo. Nikajisogeza pembeni ya geti hilo na kuegemea ukuta. Ghafla mvua isiyo na dalili yoyote ya mawingu ikaanza kushuka katika eneo hilo. Nikajaribu kuangaza sehemu ambayo ningeweza kujizuia na mvua hiyo, lakini bahati mbaya ilikuwa kwangu, hakukuwa na sehemu yoyote. Kila nyumba zilizopo eneo hilo zilikuwa na mageti, tena mageti yasiyo na vifaa vya kuzuia mvua. Nikabaki nimejikusanya tu nikilikumbatia begi langu, wakati maji nayo ya mvua yakishuka katika mwili wangu. Ilikuwa ni mvua isiyo ya kitoto, mvua kubwa kweli kweli. Lakini yote ilinibidi nivumilie tu kwa kujifariji na misemo ya Kiswahili. Kama ule msemao usemao hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, hivyo nikawa tayari kuvumilia hali ile. Wakati nikiwa nimeinamisha uso wangu chini nikiendelea kusikilizia mvua ile, huku nikiwa nimejikunyata kama kifaranga aliyekosa mamae, nilishtukia nikimulikwa na taa za gari huku milio ya honi za gari hiyo ikifuatia. Nikanyanyua uso wangu na kuangaza kule gari ile ilipokuwa ikitokea. Mapigo ya moyo wangu yakafanya paa. Hapo hapo tu joto la hofu likanikamata. Joto lililopokelewa na milango yangu ya fahamu lilikuwa ni gari nililolifahamu fika na kulizoea. Gari iliyokuwa ikitumiwa na Robin tangu kipindi kile nikiwa na mahusiano naye. Nikabaki nikiyakodoa macho yangu kuitazama gari hiyo ambayo ilikuwa ikijongea taratibu kuja upande niliopo. Nilishuhudia ikikunja kona kali na kusimama mbele ya geti hilo. Wakati nikiendelea kuikodolea macho gari hiyo iliyonielekezea ubavu wake wa kushoto, niliona kioo cha upande huo kikishushwa taratibu. Hatimaye kikashushwa chote. Nikazidi kuyatoa macho yangu pima baada ya kugongana na mwanadada aliyevalia miwani mikubwa ya kisistadu katika macho yake. Sijui hata ni nani habi. Hiyo ndo kauli iliyotoka kinywani mwa binti huyo na kupenya katika masikio yangu kabla ya kuzidiwa na hofu niliyokuwa nayo. Giza pekee ndilo lililofuatia baada ya kauli hiyo. Sikujua ni nini kilichofuatia.
Hali ya ubaridi iliyokuwa ikiendelea iliweza kunishtua, nikayafumbua macho yangu kwa nguvu. Nikazungusha zungusha kujaribu kutafuta sehemu niliyopo. Nikakunja uso wangu baada ya kutofahamu nilipo. Mara, he, umeamka? Dada! Dada! Sauti hiyo ndio iliyopenya katika masikio yangu huku nikimuona mdada akikimbilia kwenda nje akipiga kelele za kumuita mtu. Nikajinyanyua. Hapo ndipo nilipogundua nilikuwa nimevishwa kanga mpya katika mwili wangu baada ya kutoa blanketi nililokuwa nimefunikwa juu yake. Bado nikiwa na shangaa ndani humo, yule dada alirejea akiwa na dada mwingine ambaye usoni mwangu hakuwa mgeni. Nilipojaribu kumtafakari kwa muda, ndipo nilipogundua kuwa nilimuona kwenye gari kipindi nikiwa getini na lowana na mvua. Dada yule akafika kitandani nilipokuwa nimejikarisha, akaketi karibu yangu na mwingine akasimama pembeni yetu. Pole. Dada huyo aliyeketi pembeni yangu aliachia maneno hayo huku akichezea nywele zangu kwa kuzilaza chini. Nilibaki kimya nikimtazama tu. Bado sharti la kutoanza kuzungumza na yeyote hadi nizungumze na Robin niliendelea kulikumbuka. Dada akabaki akinitazama tu. Nilitamani kuwauliza kuhusu Robin lakini ilinipasa nibaki kimya nikiendelea kuwatazama kama vile mtu aliyepotea. Mara, Darling, Darling, Darling. Sauti ya kiume ikasikika ikiita. Haikuchukua muda mrefu mmiliki wa sauti hiyo akajitokeza. Moyo wangu ulifanya pa baada ya macho yangu kukutana uso kwa uso na macho ya mwanaume huyo aliyekuwa ni Robin, baba wa mwanangu. Nikabaki nikimtazama huku bado mapigo madogo madogo ya moyo wangu yakiendelea. Ah, kumbe huko huku. Akazungumza huku akizipiga hatua kuingia ndani humo. Akakalia stuli iliyopo chumbani humo. Vipi, mgonjwa anaendeleaje? Akaliachia swali hilo huku akinitazama mimi sambamba na dada aliyeketi pembeni yangu kwa pamoja. Bado hani, hajaanza kuongea ila amepata fahamu. Dada yule akazungumza huku akinishika shingoni kupima joto la mwili wangu. Nilimuona Robin akinyanyua pale alipokuwa ameketi awali, akanisogelea, akanifikia. Binti, waendeleaje? Ilikuwa ni kama nimepata sindano iliyokuwa ikihitaji kuponya ugonjwa wangu. Ilikuwa ni kama nimepata sindano iliyohitaji kuuponya moyo wangu. Wakati huo huo nikajikuta nikipata ahueni. Nikajikuta nikifunua kinywa changu pasipo kutoka sauti yoyote. Sauti ilibaki ndani yangu pekee. Akaunyanyua mkono wake na kuukamata katika bega langu. Nilishtuka. Nikageuza kichwa kuangalia pale alipotoa mkono wake. Ilikuwa ni sehemu ile iliyofungwa kamba ile na Mama Simwana. Nikageuza kichwa changu kuangalia pale alipotoa mkono wake. Ilikuwa ni sehemu ile ile iliyofungwa kamba ile na Mama Simwana. Nikaupata mshtuko kidogo. Unaitwa nani? Robin akaliachia swali hilo akiwa ameniinamia. Kabla sijamjibu lolote, nikamuona akigeuza uso wake pale kwenye mkono wangu palipokuwa na ile kamba. Akaugandisha uso wake, akikodolea macho yake kwenye ile kamba. Nilishtuka. Mkono wake huku akinyooka kusimama. Nikamtazama alipokuwa akipeleka kidole chake mdomoni kuonyesha kuwa kuna kitu fulani hivi amekikumbuka. Mke wangu, huyu binti kama namjua hivi. Anaitwa nani hivi? Nilimshuhudia Robin akizungumza huku akicheza kile kidole chake. Yule dada niliyemtambua kama ni mkewe alikuwa akimtazama tu wakati wote akifikiria jina langu. Ah, nimesahau. Unaitwa nani binti? Robin akazungumza huku akiacha zoezi lake la awali na kuanza kunitazama. Naitwa Mateso. Nilizungumza nikimtazama Robin. Ah, Mateso. Ulikuwa waenda wapi kabla ya kupata lililokupata? Robin akaniachia swali bado akinikodolea macho yake usoni. Nilijikuta nikianza kulia, hisia za kilio zilinijaa. Mke wa Robin aliye pembeni yangu akachukua kibarua cha kunibembeleza. Alinibembeleza kwa kunipiga-piga mabegani na mgongoni. Baada ya muda nikanyamaza na kuanza kuyafuta machozi yaliyotapakaa usoni mwangu. Hii ndo mara ya mwisho kulia, na hakika sintolia tena. Sintolia tena, nilijisemea wakati nikiyafuta machozi usoni mwangu. Nilinyanyua uso wangu kumtazama Robin. Kwa kweli mpenzi msikilizaji, kuna hisia zilikuwa zikinikumba kila nilipokuwa nikimtazama. Kuna hisia zilikuwa zikinikumba kila nilipokuwa nikitazamisha uso wangu na uso wa Robin. Sikujizuia. Sikuzijua ni hisia gani, lakini moyo wangu ulizungumza. Naitwa Mazoea. Mimi ni mgeni mji huu. Nimetokea Iringa Makiete baada ya kudanganywa na mama mmoja kuwa ananileta kwenye ajira ya kazi za ndani.
Mwisho wake akanileta kwa ajili ya kuingia kwenye biashara za kuuza mwili wangu. Ndipo nimemtoroka nikitafuta angalau msaada wa kupata nauli kurudi nyumbani. Nilimaliza kuzungumza uongo huo huku nikijitahidi kuufunua ule mkono ili Robin aweze kuona ile kamba. Maskini, pole. Nilimsikia mke wa Robin akizungumza kwa kusikitika. Mke wangu, Robin akaita akimtazama mkewe, mwito ambao ulinibakiza na mchomo mzito wa wivu ndani ya moyo wangu. Abe mume wangu, hebu tuende huko mara moja. Dada huyo alijinyanyua na kuzipiga hatua akiongozana na Robin kuelekea nje ya chumba hicho. Nilibaki mimi na yule dada mwingine mwenye umri wa wastani ulioelekea kutimiza bare yake ya kwanza siku si nyingi. Baada ya muda kidogo alirejea yule dada mke wa Robin peke yake pasipo na Robin. Akaketi karibu yangu huku akiachia tabasamu murwa. Mazoea, akaita baada ya kukaa. Abe, pole kwanza kwa aliyokukuta. Sasa tumejadili mimi na baba, tumeona tukupokee wewe unatusaidia kazi, maana hata sisi tulikuwa na shida ya binti wa kazi. Huyu unayemuona hapa ni mdogo wangu. Kwa kuwa kipindi hiki ni likizo ndio maana yupo hapa akinisaidia kazi. Kwa hiyo tunakupokea uwe mwanafamilia, na siku tukiwa free tutaenda nyumbani kwa ajili ya kujitambulisha. Nilijinyanyua na kupiga magoti mbele ya dada yule huku nikimtupia shukrani kama zote yani. Hamna, usijali, mazoea ya kawaida tu. Wewe umetusaidia na sisi tumekusaidia. Kwa hiyo wote tumesaidiana hapa. Dada yule alizungumza huku akininyanyua kutokea pale chini nilipopiga magoti, nikaketi. John, abe dada, utakuwa na dada hapa, utampa support hadi pale atakapokuwa mzoefu. Na imani mpaka likizo inaisha atakuwa ameshasoma vyema mazingira. Sawa dada. Nilibaki nikiwachora tu kimoyoni, kwani hakuna hata sehemu moja katika nyumba hiyo niliyokuwa siifahamu. Tena nilizijua hata zile sehemu ambazo huenda Joan hakuwahi kuzifika. Robin, hakika mwisho wako umefika. Nilizungumza na nafsi yangu nikiabana meno yangu kwa kuyasaganisha. Usiku wa siku hiyo, wakati nikiwa kitandani nikitafuta usingizi ambapo nilala pamoja na Joan, kuna sauti fulani ilikuwa ikisikika katika masikio yangu. Nikajinyanyua nikitafakari sauti hiyo. Kabla sijafanya lolote, nilihisi nguvu ya ajabu ikinikumba na kuvamia mwili wangu. Kabla sijafanya lolote, nikajikuta nikipana kunyanyuliwa pale kitandani. Ninyanyuliwa mzima mzima, mgongo na mikono ikiwa imeelekezewa chini. Nikajishtukia nimesimamishwa chini kwenye sakafu. Mara kanga niliyokuwa nimeipachika katika mwili wangu nikaikuta ikivuka ghafla na kudondoka chini. Nikabaki na nguo yangu ya ndani pekee. Ilikuwa ni tukio la ghafla na haraka sana, hivyo nikashindwa kuizuia. Wakati nilipotaka kuinama ili kuokota kanga hiyo, kuna kitu mbele yangu kajitokeza kwa ghafla. Nikanyanyua uso wangu kukitazama huku mapigo yangu ya moyo yakianza kudunda kwa kasi ya ajabu. Ghafla niliyatoa macho yangu pima huku nikirudi nyuma kwa kasi baada ya kumuona mtu akiwa amesimama kwenye pembe ya chumba hicho. Nikabaki nikimtazama kwa macho ya mshangao huku nikitetemeka. Alikuwa ni Mama Simwana. Nikabaki nikijitupia maswali mwenyewe pasipo kujua nani wa kuyajibu. Swali kubwa lililoendelea kukeketa kichwa changu ni kwa namna ipi bibi yule aliweza kuingia ndani humo. Nyumba ilikuwa imezungushwa na ukuta mrefu. Mbali na ukuta huo kulikuwa na geti lililokuwa na mlinzi. Ukiachana na mlinzi huyo, vile vile kulikuwa na system ya umeme iliyokuwa ikilinda nyumba hiyo. Nilibaki nimeduaa nisielewe ni kwa namna ipi aliweza kufika ndani humo, tena chumbani. Rebecca aliita baada ya ukimya mrefu kupita pasipo kuzungumza lolote. Nilipindua macho yangu kumtazama. Nimekuja kukukumbusha lililokuleta hapa. Unapaswa kufanya lile lililokuleta pekee. Huruma sio mahali pake hapa. Hata kama moyo wako hautaki, inakubidi ufanye lililopo. Sawa Rebecca? Nilitikisa kichwa kuitikia. Sawa, mimi naondoka. Ila tambua kuwa haupo peke yako. Tupo pamoja katika kila eneo ulipo, mimi pia nipo. Mama Simwana alizungumza huku akijirudisha nyuma kwa kujibogoresha maungo yake ya nyuma. Hakuwa na nguo yoyote katika mwili wake na haikuchukua muda mwingi akayeyuka. Nilikurupuka kutokea usingizini nilipolala juu ya kitanda. Nilijikuta nikitokwa na pumzi juu juu huku nikizungusha shingo yangu kuruhusu macho yangu kuweza kutazama ndani ya chumba hicho. Kulikuwa kimya. Joan aliyelala kitandani pembeni yangu akiwa anazivuta na kuzitoa pumzi zake zilizoleta kelele. Alikuwa akikoroma wakati yupo hoi usingizini.
Nilijaribu kutafakari kama kile kilichotokea muda mfupi ilikuwa ni kweli au ilikuwa ni ndoto. Dalili nyingi za kusapoti kuwa lile tukio lilikuwa ni la kweli ndizo zilizojitokeza kuliko hata za ndoto. Kwani hata kanga ile niliyokuwa nimeivaa kipindi napanda kitandani kulala ilikuwa pale sakafuni. Mwilini nilibaki na nguo ya ndani pekee. Woga ukanivaa. Wakati huo pia mkojo uliokuwa umenibana nilianza kuhisi ukitaka kutoka kwa kasi. Nikajiteremsha miguu yangu kitandani sakafuni tayari kwa kujinyanyua kuelekea nje. Kwa kuwa choo tulichopaswa kukitumia kilikuwa moja ya chumba cha nje ya chumba hicho, hivyo nikaiokota kanga ile na kurudisha mwilini mwangu. Nikaanza kuzipiga hatua kuufuata mlango, nikazungusha funguo kuufungua, ukafunguka. Nikakamata kitasa na kukibinya, mlango ukafunguka kabisa. Nikajitokeza kwa nje, nikaurudisha mlango huo. Nilipojitokeza tu nje ya chumba hicho, niliweza kupokelewa na sauti za kimahaba zilizokuwa zikitokea chumba jirani ya chumba hicho nilichokaribishwa. Zilikuwa ni sauti za mwanamke. Nikatulia nikisikiliza kwa umakini. Hapo ndipo nilipogundua zilikuwa zikitokea katika chumba cha Robin. Mchomo mkali wa wivu ukanikamata. Nikagairisha safari yangu ya kwenda Maliwaton na kuamua kuzipiga hatua za kunyata ukisogelea chumba kile. Chukua kitolewa miguno ile ya kimahaba. Nikakifikia. Nikainamisha uso wangu kwenye kitasa kujaribu kuangaza ndani humo kupitia tundu la kupitisha funguo ya kitasa hicho. Sikuweza kuambua chochote zaidi ya masikio yangu kuzipokea sauti zile tena kwa kiwango kikubwa. Roho iliniuma sana kila nilipokumbuka uwezo wa Robin linapokuja swala la kukutana faragha. Nikajinyoosha na kusimama kwa kuegemeza mgongo wangu ukutani. Bado pumzi za hasira zilikuwa juu juu. Nikapuzia. Hapakuwa na namna nyingine ya kuyapoza maumivu yangu hayo isipokuwa kupotezea mawazo hayo. Nikazipiga hatua kuelekea maliwatoni nilipodhamiria hapo awali. Baada ya kumaliza haja zangu, nikarejea chumbani ambapo safari hii zile kelele hazikuwa zikisikika tena. Nahisi walikuwa wamemaliza. Nikaingia kitandani na kujilaza. Nilibaki kitandani macho yakiwa wazi huku nikitafakari namna ya kulipiza kisasi changu. Niliganda katika mawazo hayo hadi pale usingizi ulipokuja kunichukua. Sikujua ilikuwa ni saa ngapi. Asubuhi na mapema wa kwanza kuamka alikuwa ni mimi. Nilijinyua kitandani hapo na kumwacha John akiwa bado amelala. Nikaisawazisha kanga mwilini mwangu vizuri na kuzianza hatua kuelekea nje ya chumba hicho kwa ajili ya kuanza kazi zilizonileta, usafi. Nilianza na kupika, kufagia, kisha nikapiga deki. Mpaka mtu wa kwanza ambaye ni mama mwenye nyumba anakuja kuamka, nilikuwa nimeshamaliza kazi zote. Jamani, mazoea, mara hii ushafanya usafi? Umemaliza? Dada huyo alizungumza akiniachilia tabasamu murwa, nami nikaliachia tabasamu ambalo kiuhalisia halikuwa la kweli. Ngoja basi niandae chai maana nimechelewa. Baba yako anataka kuondoka. Alizungumza huku akizipiga hatua kuelekea upande wa jikoni akiniacha mimi nikifutafuta viti katika sehemu ya kulia. Mbona nishaandaa tayari? Labda bado tu vitafunwa. We, kweli? Jamani upo vizuri? Asante. Vitafunwa vipo, arudi na mkate jana. Alizungumza huku akigairisha safari yake ya awali na kuliendea kabati la vyombo. Akachukua chupa ya chai na kuiweka mezani, kisha akaweka kikombe. Muda wote nilibaki nikimwangalia kwa kuibiaibia wakati nikiendelea na kazi ya kufutafuta viti pamoja na meza. Sasa hapa ngoja baba yako amalize kuoga kisha aje kupata kifungua kinywa. Alizungumza akizipiga hatua kuondoka mara baada ya kuhakikisha kila kitu kipo sawa. Nilibaki nikimtazama kwa jicho la chuki wakati huo akizipiga hatua zake kutingisha vikalio vyake vidogo. Punde baada ya kupotea katika upeo wa macho yangu, niliachia mfonyo. Nikaendeleza na kazi yangu wakati nikiwa nimehamia kwenye kabati nikifutafuta, kuna mtu alipita nyuma yangu akaachia salamu. Mazoea, haujambo? Nikageuka kumtazama mtoaji wa salamu hiyo. Oh Mungu wangu. Mapigo ya moyo yalidunda ghafla baada ya kukutana uso kwa uso na Robin aliyevalia mavazi yake ya kiofisi. Mshtuko huo ulishuhudiwa wazi na Robin. Nikaweka viganja vyangu vya mkono kifuani kutuliza mshtuko ule uliopokelewa ghafla na moyo wangu. Vipi, umeshtuka hii? Robin akanidondoshia swali huku akijongea kwenye meza ya chakula. Nilibaki nikitabasamu tu kulipokea tabasamu lake alilolitoa. Niliendelea na kazi huku nikimtazama kwa jicho la kuibiaibia. Japo mezani nilikuwa tayari nimekwisha maliza kufuta, lakini nikarudi tena kwa mara nyingine. Huku kuna kitu nilizamiria kukifanya. Nilisimama upande ambao nilihakikisha macho yake lazima angeweza kuniona. Nikaanza kuilegeza kanga iliyo mwilini mwangu taratibu. Nililegeza na kuhakikisha imelegea kabisa. Kisha nikaendelea kujitikisa taratibu wakati nikifutafuta ile meza.
Macho bado yalikuwa yakimtazama Robin aliyekuwa busy macho yake kuyapeleka kwenye kioo cha simu yake kipindi alipokuwa akipata kifungua kinywa kile. Baba, nikaita ili kujenga umakini wa Robin. Robin akigeuza uso wake kunitazama. Unasema, alafu sipendi uniite baba bwana. Bora hata ukiniita kaka hivi itapendeza. Niliganda nikimtazama Robin baada ya kauli ile, huku mawazo ya kipindi cha nyuma nilivyokuwa nikimuita kaka yakinijia kichwani. Mazoea. Robin aliniita baada ya kuona nimeganda nikimtazama, nikajinasua kutoka kwenye mawazo hayo. Wakati huo huo ile kanga niliyoilegeza pale pa kufungia iliachia. Bila hiana niliiona ikiteremka na kushuka chini. Nikatazamisha macho yangu chini kuitazama kabla ya kuyanyanyua macho yangu niliyokutanisha na macho ya Robin yaliyokuwa yameganda kunitazama kwa mshangao. Nilijifanya kushtuka, nikaupeleka mkono wangu kwenye ile kamba nyeusi iliyomo kiunoni mwangu, nikaishika kimakusudi tu ili kujenga umakini wa Robin katika eneo hilo. Kisha nikainama kuiwahi kanga ile iliyokuwa sakafuni, nikaidaka na kuirudisha mwilini mwangu. Nilipomtazama Robin nilimuona bado alikuwa ameagandisha macho yake mwilini mwangu mithili anayeshangaa jambo ambalo hakuwahi kuliona katika dunia hii. Nikajizoazoa na kuanza kuzipiga hatua kujikimbiza eneo lile nikijifanya kuona aibu. Mara mazoea, sauti kutokea nyuma yangu ikaita. Ilikuwa ni sauti ya Robin. Nikasimama pasipo kugeuka nyuma. Ukimya ulitawala. Mara nilisikia msuguano wa kiti pamoja na sakafu yenye marumaru ya mahali hapo. Ni wazi alikuwa akinyanyua. Nilibaki nimesimama huku nikisikilizia kitakachoendelea. Ghafla nilishtukia mikono ikigusa sehemu za kiuno changu. Nikageuka nyuma kwa kasi ya ajabu huku nikijenga sura ya mshangao. Nikajikuta tukikutanisha nyuso zetu. Bado nilikuwa mikononi mwa Robin aliyekamata kiuno changu kisawasawa. Kaka, naomba uniache. Dada atatukuta. Nilizungumza kwa sauti ya upole huku nikiendelea kumtazama Robin. Robin alibaki akinitazama usoni kama vile kuna kitu alikuwa akikitafuta kutokea katika uso wangu. Hivi mazoea, hakuna sehemu yoyote ambayo tumekwisha kuonana? Akaniachia swali huku akinitazama kwa umakini, bado akiwa amenishikilia. Mimi mwenyewe hata sikuelewa kwa nini ilikuwa hivyo. Yaani Robin kutonikumbuka wakati ni mtu ambaye alishawahi kunitoa mpaka usichana wangu. Ama kweli, kweli, kweli uchawi upo. Nikatikisa kichwa kukataa. Wakati bado nikiwa nimetulia huku nimegandisha macho yangu kuyatazama macho yake, nilishuhudia mkono wake wa kuume uliotua katika kiuno changu ukipapasa papasa kiunoni hapo kama vile kuna kitu alikuwa akitafuta. Unashanga? Nilikodoa macho baada ya swali hilo lililotoka kwa sauti ya upole kutokea kinywani mwa Robin. Napenda sana mwanamke mwenye shanga kama hivi nilivyoona kutokea kwako. Nikajitahidi kujitoa katika mikono ya Robin, nikafanikiwa. Nilianza kuzipiga hatua kukimbilia chumbani. Ile nafanikiwa kuingia tu, mlango wa chumba cha Robin nao ukafunguliwa. Sikutaka hata kuangalia ni nani aliyekuwa akitoka kwa kuwa tayari kichwani mwangu nilishamjua. Nikazama chumbani na kufunga mlango. Nikauegemea kupitia mgongo wangu nikiwa nimesimama nikizishusha pumzi kwa nguvu. Mara, dada, vipi? Sauti kutoka kwa binti yule aliyekuwa amelala naye akanihoji huku akisababisha kunishtua. Hata mawazo sijui alikuwa wapi. Sikufikiria kama ndani mle ningekutana na mtu. Nikalazimisha tabasamu la uongo huku nikizipiga hatua kuelekea kitandani pale. Kabla hata sijafika, masikio yangu yaliweza kuipokea sauti ya kugongwa kwa mlango. Nikasimama kusikiliza. Baada ya kuhakikisha ni kweli ulikuwa ukigongwa, nikageuza kufuata mlango. Nikaufikia na kuufungua. Nilishtuka kidogo baada ya kukutana na mke wa Robin mlangoni hapo. Alijenga tabasamu pana kabla ya kuanza kuzungumza. Samahani dada, huyo Joan kaamka? Nikatikisa kichwa kuitikia nikiwa bado nasikilizia lengo la kugonga mlango huo. Mwambie shemeji yake anamuita. Sawa. Akaondoka, nikarejea ndani na kufunga mlango. Unaitwa na kaka. Nikazungumza baada ya kumfikia Joan aliyeketi kitandani akinitazama. Ananitia nini? Oh, sasa mimi nitajuaje? Yupo wapi? Nadhani atakuwa sebuleni maana nilimwacha hapo anakunywa chai. Joan akasimama na kuipamba vizuri kanga yake aliyokuwa ameivaa katika mwili wake. Akazipiga hatua kuelekea nje ya chumba hicho. Nikajitupa kitandani kama gunia la mahindi huku kichwa changu kikiwa hakipo sawa. Moyo wangu, moyo wangu una nini? Mbona najisikia hivi? Oh Mungu nisaidie. Nilizungumza maneno hayo huku nikitazamisha uso wangu juu, lakini ghafla nilikatishwa katika mawazo hayo baada ya mlango wa chumba hicho kufunguliwa. Nilipotupia jicho mlangoni hapo ndipo nilipokutana na Joan akizipiga hatua kuja uelekeo niliopo mimi. Akanifikia. Dada, unaitwa. Na nani?
Nikahoji huku nikijinyanyua kitandani hapo nilipokuwa nimejilaza. Shemeji, we yupo wapi? Nje kwenye gari, anataka kuondoka. Tena amesema uwai. Amesema ananitia nini? Hilo swali la kuniuliza mimi kweli? Jiwani akazungumza huku akizipiga hatua kuelekea sehemu ya kuhifadhia miswaki. Nilijigunisha huku nikijizoazoa. Ulinifunza niwe mshirikina sehemu ya 23 ndio inaishia hapo. Mimi na wewe tena DON kutoka katika studio hizi za Simulizi Mix tuweze kukutana katika sehemu ya 24 kuweza kujua kisasi hiki aliweza kukilipiza vipi huyu mwanadada Rebecca. Ataweza kufanikiwa ili hali ya kwamba hisia za mapenzi zimeanza kumuendesha mapema kabisa. Mimi sina cha kusema kwa sababu sijui nini kiliendelea, lakini katika sehemu ya 24 tutaweza kujua nini kiliendelea.